Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sasa kwa Kapu la Uchumi. Na wakulima wa mihogo huenda wakapata afueni iwapo aina mpya ya mmea huo ambao umeboreshwa kupitia kwa njia ya bioteknolojia kustahimili ugonjwa itaidhinishwa na wanasheria baada ya mchakato wa ukaguzi kukamilika.
Douglas Miano anayeongoza mchakato huo wa ukaguzi chini ya mradi wa Vika Plus, takriban mazao tani milioni 1 ya mihogo huharibiwa na ugonjwa wa maarufu brown streak. Kulingana na Daktari Douglas Miano anayeongoza mchakato huo wa ukaguzi chini ya mradi wa Vika Plus, takriban mazao tani milioni 1 ya mihogo huharibiwa na ugonjwa wa maarufu brown streak viral disease na kuathiri uzalishaji wa chakula nchini. Akizungumza katika kituo cha utafiti cha KALRO mjini Kakamega alipokutana na wakulima na washikadau tofauti kutoka eneo la magharibi mwa Kenya waliokuwa wakihamasishwa kuhusu aina hii mpya ya mmea wa mihogo, Daktari Miano amesema kuwa mmea huu utawapa wakulima suluhu ya changamoto ya ugonjwa na mabadiliko ya tabia nchi na pia inaweza kupandwa na mimea mingine shambani.
It is a variety that if they want to plant together with the other crops, then the question that they're interested in is to see whether the plant can allow the space, can give space for the growing of other crops. And some of the characteristics is like, at what point does the cassava plant start branching? If it starts branching when it is very low and it becomes spread, then that means that it may not be very good for cropping with other crop, planting with other crops. If the branching comes high, then that means that at the early stages the farmer can be able to grow with another crop, and as the cassava is growing, then they can be able to harvest the crop that was below. We are happy with harvesting. We are getting very good roots. The size is big, the yields are high, and the quality also looks very good. Some of the quality we will assess much, much later on when the variety is released.
Daktari Roy Mugire ambaye ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kitaifa inayodhibiti na kuhakikisha usalama wa viumbe vinavyoboreshwa kupitia bioteknolojia amewahakikishia wakulima kuwa wapo katika hatua ya mwisho ya kuthibitisha usalama wa mmea huo kwa matumizi ya binadamu, na kufika sasa mamlaka haya yametathmini kuwa pana usalama wa kutosha kwa aina hiyo ya muhogo.
And these trials are being conducted by the Kenya Plant Health Inspectorate Service, basically to check on the performance of the crop. But in short, the cassava varieties that are being displayed here have undergone the safety check through the National Biosafety Authority and are now at the final stage of checking performance towards release to farmers. At the moment, they are not ready to release to farmers because they are at the stage of final check. But basically, safety has been assured, safety has been checked by the National Biosafety Authority. And what we are doing here today, we are exposing farmers to these particular varieties of cassava so that they can see for themselves what this cassava is able to achieve in terms of resisting the disease that is causing losses in the crops that they are producing.
Wakulima waliofika hapa akiwemo Daniel Kaya na Catherine Otaga wametaja ugonjwa kama tishio kwa zao la mihogo, wakiwa wanatumaini kuwa huenda aina hii ya muhogo ukawapa afueni kwa kuboresha mazao yao.
Usually the main challenge ya cassava ni the diseases. The diseases zina affect sana, but na the biotechnology inakuja, it will really save farmers a lot because inasaidia ku prevent the diseases. If the government itasaidia ikue through, it will be a big, big benefit because our last training in Busia, tulikuwa na Free Center, we saw some roots. The roots were so big na the weight was also well.
Tafiti hii inasema kwamba hii aina ya mihogo haina madhara kwa binadamu, haina madhara kwa wanyama na haina madhara hata kwa mazingira.
Aliyekuwa mbunge wa kaunti ya Busia Florence Mutua ambaye pia ni mkulima mashuhuri wa mihogo amewataka wanaowasilisha kesi mahakamani kupinga kilimo hiki kipya kutafuta ushauri kwa watafiti wahakikishie usalama wake.
And we seriously need the executive to come and be on board with us. We are also appealing to the people who are taking GM to court all the time to come and sit with us and understand the way other people have understood. If a local farmer on the ground level can understand how the science behind the GM crop like the cassava, anybody can understand. So most of these people just run to court for their own reasons and to stop some countries being food secure.
Brenda Wawire, West TV, mjini Kakamega.